Yes, mtazamaji wa Mgodi TV, karibu sana Mgodini. Usiache kusubscribe chaneli hii ili kupata taarifa zetu, like, share na wengine pia waweze kuona. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia, ni kuombe tu twende pamoja siku hadi siku. Hii leo tunaangazia tukio lililotokea huko mkoani Geita ambapo mtoto Johnson Thomas mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi huyu wa darasa la 7 katika shule ya msingi Buhalahala mjini Geita, amekutwa amefariki dunia na mwili wake kutupwa pembeni ya mto karibu na barabara ya Buhalahala kwenye kijiji cha Nyakato. Tukio la mtoto huyo kuuawa ni tukio la tatu ndani ya wiki mbili ambapo watoto wengine wawili, mmoja akiwa na miaka 2 aliuawa kwa kukatwa shingo na mwingine wa miaka 7 inadaiwa alilawitiwa na kubakwa kisha kukatwa shingo wilayani Nyang'hwale mkoani humo. Kamanda wa polisi Geita Henry Mwaibambe amesema tukio hilo limetokea Juni 18 saa 11 jioni katika kijiji cha Buhalahala. Amesema mtoto huyo alitoka nyumbani kwao Juni 12 kwa usafiri wa bajaji akielekea Buhalahala kushona sare za shule, na mara ya mwisho alionekana na mwanafunzi mwenzake akielekea barabara inayokwenda ofisi za GPH. Tangu siku hiyo hakurejea mpaka mwili wake ulipopatikana Juni 18. Kamanda amesema mwili huo umekutwa na majeraha mguu wa kushoto kama ulipondwa na kitu kizito ambacho hakijafahamika. Naye msemaji wa familia ya mtoto huyo Theophile Mkwata amesema mwili huo umekutwa unyayo umekatwa na jicho kunyofolewa. Kwa mujibu wa kamanda, uchunguzi uliofanyika umebaini unyayo ulikuwa umepondeka pondeka na jicho kuumia vibaya. Hadi sasa hakuna aliyekamatwa na polisi wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Ni hayo tu kwa siku ya leo ndani ya Mgodi TV. Endelea kutufuatilia kwa habari, matukio na uchambuzi wa mambo mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.